Kabla hatujaja hapa kijijini, kaka aliwahi kuapply kazi mahali na inasemekana kwamba kesho ndo anatakiwa kwenda kwenye interview. Kwa tulikuwa tumekuja kukuaga angalau kwa siku hizi ngapi, twende angalau tuone kama anaweza akapata hiyo kazi kwa ajili ya kumtafutia ugali na vitu vingine kama hivyo, ili tujue tunaishije, maisha yanaendaje nje huko. Baadaye tunaweza tukaona.
Lino ono sawa mutendano kabisa uli na uhakika.
Yaani bene bene kabisa. Yaani bilimo uwela ile kweli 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 kweli. Yaani itenda kabisa iprecise kabisa tena shataka shataka na shataka shataka mimona.
Sawa, ine shina bana vyamanga vitenda ila nakanya ila itoa ita nabo ungwa sawa na natenda nibonile tayari otele.
Tushukuru manga mwenyekiti.
Umbaka nimutangalo na batu na atalewe nosi bali batumanga hususani ano wetu abira aebembe.
Ndio.
Yani batutumu baite batu ba osatukili kabisa. Osanga ukyo ntomo chobola nibo shataka shataka bano baigizaji bamo sababisha bana baite bino baite bino. Ukyolunge ngusuku asange walombele na televizio yake bino amomona mona filamu cha Nigeria amomona mona itapa bakanumba hatari kanumba vile vino kanumba vino ise asani furahi sana.
Ndio sasa. Hii ndio ya ajabu sasa vile.
Lakini lolo usuku acho bola ube nibole ana nabo ina kanumba lo ajabu.
Sawa baba, inikele nibo naungwa vyotenda na nga naungwa vyotenda mwenye kwamba ano amanda nachoba to ondilobela mtu mbaka mune ni mkakya mbakalwa male mahusiano makwanza bimu muishi byangeno alembe kabla tamuna lobelana na baada ilobelana ichona na nkakya tamakuba mali sawasawa akibole utofauti ashiki obaite hale bobaka nkakya leo kweli na obola ine uyanembo oshile na tatizo uyanembo oshile na tatizo kabisa nibo ekyo chitao to wao bo lakini omane ndome ya ekyochi elocho abila shika ema ipinga yusiana na ekyochi yotoka mbaka lo makambo mote njile tenjile obito byolo tumia bito byomutumia ekyochi ngolo bela no obe nobe machi owenu mpaka ushinde familia yose ine yose matusi oshile o make wane mchwe ine washingila ndia mwenu mnumba benu babele ito aine chambola ine le mula shafa. Tabile byangene baba tabile byangene kabisa le eto alo benge chaini manga wane ntemi alo swake chaini hati chichi amona ndio nao eno ikianga na hungo wapanga ikyochi sijui ekyo choshi mobochi bo wenu ni wewe inkomba sijui uibili nikile kama i anana ikyochi muda omo awo muna mechinani amona mba amishia konjile wake machi bai ana mia ntoba tabana pata mwana lakini ino ikianga ba ukyo chambuka. Nani mbayuma ao yuma na kako njili wake machi yao mi ai omi kama na inani bino ba muyana omomona lakini oluno suku bashete bana tuna chombola talo musuku wano ni wala ikyo chilo musuku achobola inayo ni boy mani mubo wa ono ma atwa yana ne lome unu yobo ata wonge ta onda bilia baloko ndelo ne bo wa muno suku baite bana ata wonge tabia so akechewe tawikilele kama ele kyo a ulio tangu ndo macho tango ishewe utango shirikisha bya bibochi bana balo legisi binaba obanda na mweko wake lakini umwenda mwana ushile mpela mwana eshile mwana eshile matusi mose mano amanda nacho sawa tata mbembe tenjile nibo ya onda mwene wake mchwe byokyo beo.
Of course ni kweli. Na pia mimi labda niweze kujazia au kumalizia kwa hili. Mwenyekiti, wewe ni mtu ambaye ni tofauti sana na binadamu wengine.
Ya, kweli.
Ndio, na Licha ya kuwa binadamu ni wengi sana duniani, lakini kila mtu ana hali yake. Katika watu ambao tumeishi nao, mimi na mdogo wangu, wewe ni mtu bora sana katika maisha yetu. Tumeishi na kina shangazi, kina bibi, wengi hawakutupenda, wengi hawakutulea sawa, lakini wewe umetulea kama vile mzazi wetu na umetupokea, tumeishi salama. Tunakushukuru sana kwa hilo. Lakini tu nikutoe hofu kwamba utabaki kuwa kama baba yetu.
Ya kweli.
Kwenda kwetu kule haina maana kwamba tutakusahau, lakini pia huwezi kuchukua siku nyingi sana. Tutazidi kuandamana kama kumbikumbi.
Hamna shida. Unaona bana, hamna shida. Nimefurahi tu mlivyokuja kuniaga. Heshima mlionipa kama mwenyekiti wenu mlivyokaribisha. Na mmekuja kuniaga. Nyinyi ni vijana mkatafute maisha, hamna shida. Lakini hapa ni nyumbani. Muda wowote hapa jisikie huru, hata saa 8 za usiku ingia. Mimi ndo mwenyekiti hapa. Sio nyumba pale. Ile ni ya kwenu kabisa. Kwa unakuja muda wote unajisikia nyie tu. Kwa karibuni tena. Si mlisema oya wenu malo ya kwangu ni kwa mna kimote. Karibu.
Lakini swala la mwisho labda nikuombe, kwa sababu tayari wewe ni mzazi wetu. Kwa hiyo tungeomba labda baraka zako ziweze kunitangulia.
Baraka zipo. Nubawo baraka. Kwetu to bakangwa hanu aluku. Baraka obashala oya bashimwenda. Iya ndio mwenda opa baraka, nendeni na baraka. Baraka zangu ziambatane na nyie. Fanye kazi mpate kama mlivyo Mungu na mtevi mwaya, na Mungu awasaidie kwenye kazi yenu.
Ndio.
Asante. Asante sana.
Kabisa.
Mungu akubariki pia.
Na nyie pia.
Baki na amani.
Asante.
Lakini pia wewe ni kama baba. Ndio, labda
Lakini usingefanya hivi.
hamna, sio rushwa jamani, baba hapewi
Usijali.
Najua.
rushwa.
Basi safari njema.
Asante sana.
Bwana Mungu.
Ndio, tunashukuru.
Nyie nitawakumbuka sana, msikawie.
Asante.
Usijali.
Kabisa hiyo haya hii.
Wasa kabisa amokesha na kifamilia. Omona ilola Kanumba ya Kanumba bili uigizaji kweli. So ukiwa awanjabile Kanumba anjichebile Kanumba hadi aole ao.
Lelo lose tatizo ile nivo ole watu washalosoma osa elimu nchwe musababisha watu ose maendeleo.
Yani mwenyekiti yani ato salama anga onge sana onge sana kabisa.
Sasa ine natenda nivo nojitahidi ntangie monana nake nongee nake lomba kalono suku vino wiki tuva na nsangano. Tuna nsangano wa vilombochi na baadi imaliza hiyo ikao notangie monana nake nimbwene.
Yani ujitahidi sana mwenyekiti.
Mbaka ipaji antu unacho bloke ibili mmeshi benyiba umbaka atende nibo hapana endeshe ube ipaji inde mesho choba mibi eski ano yetu mboka emo unga balibi ama unga batu wala vipaji.
Batuli ni vitu vya ajabu sasa hivi.
Tanzania kama yavu mabale batu bamu ita vipaji bamu nisi vipaji.
Uli basani bamukimba, uli bangi bamuigiza, baendelea bale sawa longe serikali aba support.
Jangeni sana.
Lakini bechono
Ine namona kwamba yaba mangu anaba na ito fulani mangu asanga na hasira, lakini sasa ine naongea na ake byangene ole shida wamona vipaji kila mtu ana kipaji na mtu apa shitumi ela achi ela yake ipaji.
mango na hewa ipaji na mwene omba amba yani ipaji ino itumi ela
Shile na ipingamizi yose ila ekyo chiyotoa. Le anta ngobo chewa nyungwe watenda vile, lakini nikile kama ule mbembe asili ebembe wikelele oki obaye mbachana na ya wabo obe mpaka oto otango timiza ibyo wanu ekyo chuya naki yani kuchewa kwanza nyungwe ungatenda ekyochi chao. Ndio nikele obe mdome woki wao na acho yo na mkakya Ili oboto e obe. Atenda byose bile byalotumia bikiolela lakini nikakilewe tabishi oto elongi. Shikele kama ubona ba watenda vile.
Ine maha ole tatizo ndo neno ila enasoma ekivya kihali iyaibishine msenge tamelia kyali nakalu shina kiwengine kikama ilyalta yakalu ngo maana ya lunusu koda sikuchiwenge mashina to ano nana boto ano hapana waza ngichumbe la mama natenda hiyo sina shida nane mdomo na moto ila tunataka niele sio wae tende na mali ano au ngapange wasaka chunu siku chibele ano lungu oto ichanga ebeile nalo ya nasi nangina sanga eleo unaona nendo makalo.
Ndakala wambese, ndakala wambese.
Kabuche
Abyambesi chaona ma.
Ndakala wambese ono mama. Elufu elufu ole ndakala wambese. Elufu elufu nose wambese batane.
Twende kungo chinga lungu. Isa shima.
Soshe sochole ndakala wambese wa elufu ono batane tololokolo ndakala wangene ono wike ela. Shita ngola ndati sashe. Wa elufu yake bajirani muchanjere ndakala elufu elufu. Wiki ela kwangene bona kwetana. Nashukuru.
Sawa, karibu longi.
Sasa ndakala etana byambese.
Baba nikele wangu batenda obe machi.
Ndiyo na
Obe machi yale riza na ale tayari yotoa. Lakini mpaka utumie eselo asili. Utumie ebile bya paso mebembe. Wai obe machi.
sawa, ninakanya maana nashukuru manga kwa kweli ni muucho hata na inotenda vitu vinaita ila tunaona tu wane machanga chile manga shazani kama noto ila vidalunke nusu kuchisatu tuchini ana ule ata kabisa maisha tamashimu. Kwa hiyo mujitahidi vyose vida chino chose shida chishi leo tushirikiana muchunge na inginiki nilembembe kweli na nuitela vyo achi so siku chivili nafikiri numaliza kila kitu. Nashukuru manga.
Sawa? Saole shida ile ele mnumba. Ele mnumba mumo.
Sawa.
Odi odi ya mwenyekiti.
Karibu, karibu. Karibu.
Mrema bio.
Karibu. Habari za
Nzuri kabisa.
uko sawa?
Nashukuru Mungu afadhali nimekuta. Bana, mimi si mkaaji sana. Nilitaka tu nichukue haka ka fursa nije nikuone kidogo. Tuzungumze mawili matatu.
Ni masuala ya kuikalia ama tunamaliza sasa hivi tu?
Haina shida, hata dakika 5 tu yaani tukikalia hata hapa nje haina shida. Sio mpaka tuingie ndani.
Yaani nitaka kutoka sasa hivi.
Yaani kidogo tu nitoke, yaani kidogo tu nitoke.
Oh. Asante.
Kidogo kabisa. Vitu vyangu vilienda wapi? Yaani kidogo tu. Yaani hizi lengalenga zinalimaliza kiuno.
Mwenyekiti, kama nilivyokuambia, mimi hapa si mkaaji na sina mengi ya kusema, nitakuwa mfupi katika mazungumzo kama kimo changu, lakini kuna kitu ambacho kimesababisha mimi nije hapa na ni kama vile kulaumu. Kiukweli nilina menge menge wana, na kinachosababisha mimi niwe na kitu fulani katika moyoni ni kwa sababu yako kiongozi. Inawezekanaje wewe ni kiongozi mkuu, mwenyekiti mkuu, mimi hapa ni mwenyekiti makamu. Sasa unaanzaje kufanya maamuzi yako wewe ya kuhifadhi wageni na kuwapa nafasi kabisa wanaishi kwa amani na usalama vizuri sana bila kujulisha watu wengine? Na kama kamati yote ya kijiji haienei, kwa nini usiniambie mimi msaidizi wako?
Ananisomea tenzi, ati tenzi nzuri za mapenzi yake mazuri malezi. Ah, yeah. Nala nayaoga mapenzi, ninapolala pana mapenzi, nimezungukwa na mapenzi. Aye, oh, mimi nawe. Kitu kama hichi kitanoga kweli? Hapana, hizi nyimbo zinatakiwa ziandaliwe bonge la songe ambalo litakuwa ni kali. You are my sweet melody, ulivoka haya, yeah. Oya mshikaji, we vipi? Watu tunapitana pitana hivyo. Kwanza ushanizingua. Unajua ushanizingua sana. Yaani mwanangu ushanizingua. Mimi ni wa kukutafuta kuanzia asubuhi mpaka jioni mwanangu. Siku mbili siku tatu hapa sikuoni. Alafu wewe sijui siku hizi una nini wewe? We vipi? Alafu
Aisee mwanangu nazingua unajua. Hizi sio issue za kupandiana unajua mwanangu. Yaani mimi mwenyewe ningejua alikuta huko mwanangu, yaani usingenifanyia haya.
we vipi wewe? Mbona kaa ushaanza kuweuka nini? Nini tatizo? Nishakwambia wewe. Unanizingua sana. Vipi sasa yule jamaa yako sijui oh katoka mjini sijui nini na nini. Sasa hivi imekuwaje bwana?
Nimekusikia vizuri sana ulichosema. Ila ndugu yangu, yawezekana ndio nitakuwa nimefanya kosa kwa kutokukujulisha wala kwa kutokujulisha bodi ya uongozi wa kijiji chetu sisi. Lakini jua, kaa ukijua kuwa kuna vitu vingine tunafanya kwa sababu ya maslahi ya nini? Ya kijiji. Kwa mfano, kweli kuna vijana walikuja siku moja tu, nilitaka kutoka kidogo kwenda kwenye hizi kazi zangu kama unavyozijua. Jamani mwenyekiti, sisi tumetumwa. Wewe mwenyewe unajua sasa hivi kuna vita vingi sana Ukraine na Urusi huko.
Kwa hao wametoka Urusi hao?
Wale vijana wamefanya mafunzo hadi Marekani wameenda. Wale wametumwa na serikali. Unajua hapa kwetu kijijini hapa ndo kumetoka yule albinos wa kwanza. Yaani kama uzao wa albinos kuanzia hapo.
Kwa hiyo inawezekana yani nini Urusi ukimaliza Ukraine kule unakuja kuvamia kijiji chetu.